Bwana Yesu asifiwe sana. Ninajisikia heshima mbele za Mungu katika wakati huu kunipa nafasi ya kuzungumza nawe. Pendwa msikilizaji wa Morning Star Radio na mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, ni wakati huu mwingine tena ambao Bwana ameruhusu. Na najua Mungu anapokupatia siku nyingine ni ishara ya kwamba amekukubali. Kwa maisha ya leo tunayoishi, kulala na kuamka ni rehema za Mungu. Si ujanja wetu bali mapenzi yake Yesu. Haijalishi ni kwa namna gani umeamka. Inawezekana umeamka ukiwa na uchovu, umeamka ukiwa unaumwa, haujisikii vizuri, lakini nikuambie, maadamu una uhai, bado Mungu anafanya kazi nawe. Endelea kuwa na tumaini na kumshukuru Bwana hata kwa uhai, zawadi ya uhai aliyokupatia, hata zawadi ya akili timamu ya kusikiliza na akili inayoweza kufasiri mambo na kuelewa ni jambo gani linazungumzwa, ni rehema zake Mungu, kwa sababu wengi hawajaweza kufikia hatua kama hiyo. Nami kwa heshima kubwa ninakusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Katika wakati huu ninatamani kushare na wewe ujumbe wa pekee kutoka katika maandiko matakatifu ambayo kimsingi ninaamini ya kwamba yatakusogeza karibu na msalaba wa Kristo, mahali ambapo pana tumaini na amani. Na mimi ninayezungumza nawe ninaitwa Mchungaji Michael Mtokambali kutoka Chuo Kikuu cha Waadventista wa Sabato Bugema, nikiwa hapo mwaka wa 3. Na inawezekana baada ya masomo haya, baada ya somo hili ukatamani kuwa na swali, ukawa na swali unatamani kuuliza swali fulani, au ukawa na hoja fulani unatamani kuelewa, unaweza kuwasiliana nami kwa mawasiliano haya. Namba ya simu ni 0763 54 45 62. Basi ukiwasiliana kwa namba hiyo unaweza kunipata. Basi tunapokwenda kutafakari tafakari hii, ni kualike kwa namna ya pekee ufumbe macho mahali ulipo tuweze kupata ombi. Basi tuombe. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe sana. Asante kwa sababu umetukubali. Asante kwa sababu wakati huu unatamani kuzungumza nasi. Nami nitumie kama chombo tu. Roho wako Mtakatifu anayejua kufasiri maneno haya, yeye aliyevuvia neno hili na ndiye aliyeliandika, tunamhitaji sasa katika tafsiri yake. Asante kwa sababu utakuwa pamoja na mtazamaji na msikilizaji na kuwasogeza karibu na wewe, maana tumeomba haya kwa jina la Yesu, amina. Penzi msikilizaji na mtazamaji, ni kukaribishe katika kitabu kile cha Mambo ya Walawi sura ile ya 7. Mambo ya Walawi sura ya 7, hapo ndipo ambapo neno la Bwana litatuongoza leo. Mambo ya Walawi sura ile ya 7, Mambo ya Nyakati wa Pili, samahani. Ni Mambo ya Nyakati wa Pili. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ile ya 7. Sura ya 7 na ule mstari wa 14. Sikiliza maandiko yanachokisema. Inasema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Ujumbe huu nimeufunga katika maneno yanayosema jinyenyekeze kwa Mungu, tafuta uso wa Mungu. Naweza ukaisema hivyo. Maneno haya yalitolewa na Mungu mwenyewe wakati ambao taifa la Israeli liliingia katika uovu mkubwa sana, watu wakiwa wametanga mbali huku na huko, wengine wakiwa wanadhulumu wengine, watu wakichukua wake za wengine, kuoa wake wanaowataka, kuabudu miungu mingine. Ni wakati ambao taifa la Israeli liliingia katika climax ya uovu mkubwa katika taifa. Na ndipo mfalme Sulemani anaingia katika utawala. Anapoingia katika utawala, Mungu anamuongoza kufanya matengenezo. Matengenezo ya taifa kumrudia Mungu. Matengenezo ya taifa kurudia ibada ya kweli ya Mungu. Ingawa uovu ulikithiri, lakini mtu mmoja aliamua kufanya matengenezo ya taifa zima. Nami nikwambie rafiki yangu mpendwa, katika wakati wa zama hizi za uovu, bado Mungu anaweza kuwatumia watu kufanya matengenezo katika maisha yao.
Sulemani akiwa kama kiongozi anafanya matengenezo ya kulielekeza taifa kwa Mungu wa kweli. Ngoja nikuambie rafiki yangu mpendwa, hata kama tunaishi kwenye ulimwengu ambao umepotoka, una maovu, kila siku maovu tunayasikia, kila siku maovu tunayaona, kila siku maovu yanatuzunguka, nikwambie ya kwamba Mungu anaweza kukuongoza ukaishi maisha matakatifu. Haleluya! Unaweza kuishi maisha matakatifu, unaweza kufanya matengenezo, unaweza kuishi maisha ya usafi, lakini ukiongozwa na Mungu peke yake. Wala usitishwe na uovu unaoendelea, wala usitishwe na uovu unaousikia kwenye vyombo vya habari, wala usitishwe na uovu unaoutazama. Watu walio waovu wakipewa kipaumbele kuliko watu wema. Sikiliza nikuambie, Mungu anaweza kukutumia na ukafanya matengenezo ya maisha yako. Lakini kama Sulemani alivyokuwa kiongozi, inawezekana nawe pia Mungu akakutumia hata kufanya matengenezo katika familia yako, ukaielekeza familia katika kumcha Mungu. Unaweza ukawaelekeza watu wa familia yako. Mungu ukijinyenyekeza kwa Mungu, Mungu anaweza kukutumia hata hapo mtaani kwako ukaleta mapinduzi, watu wakamrejea Mungu. Anaweza kukutumia hata katika eneo unaloishi la kazi, unalofanyia kazi, Mungu akakutumia. Mungu yupo tayari kumtumia mtu yeyote aliye tayari kufanya matengenezo na kuwarejesha watu kwa Mungu wa kweli. Azimia moyoni mwako ya kwamba Mungu nisaidie katika zama hizi za uovu, nifanye matengenezo ya maisha yangu, lakini pia niwaandae na wengine kwa ajili ya umilele. Na ndipo nikwambie ya kwamba Sulemani anatengeneza hekalu kubwa kabisa, anamkaribisha Mungu aingie ndani ya hekalu hilo, ibada za kweli ziendelee. Na juhudi zake huyu Sulemani, Mungu alipendezwa nazo. Na ndipo Mungu anakubali. Na ndipo anatoa kauli hii, anasema sikiliza, ni kweli umefanya matengenezo, lakini waambie watu hawa habari hii. Sikiliza anachokisema Mungu. Sikiliza mstari wa 14 tuliosoma, inasema hivi: ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso. Sikiliza nikwambie kitu hiki rafiki. Katika zama za uovu, eti Mungu anasema ikiwa watu wangu. Yaani kwa maana rahisi, ingawa kulikuwa na uovu, lakini bado Mungu kuna watu aliwahesabu ni watu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani hata kama maovu yamezidi, bado watu ambao Mungu anajivunia. Ingawa ni kweli nao wamepotoka kwa uovu fulani, lakini Bwana anasema hawa ni watu wangu. Ngoja nikuambie rafiki yangu, usiseme ya kwamba kipindi hiki ni cha uovu, hakuna watumishi wa Mungu wa kweli. Nikuambie, Mungu anasema wapo. Usije ukasema ya kwamba sasa hivi ni zama za uovu, hakuna watu ambao wanafanya mapenzi ya Mungu. Nikuambie, wapo watu ambao wanafanya mapenzi ya Mungu, na Mungu anasema ni watu wangu. Nikuambie, chagua kuwa mtu wa Mungu. Usitishwe na maovu yanayokuzunguka. Ukiadhimia moyoni mwako, Bwana atakuongoza sana. Anasema walioitwa kwa jina langu. Anasema ikiwa watu wangu. Kwa hiyo Bwana ana watu wake katika zama zote. Anasema walioitwa kwa jina langu. Nikwambie hivi, ili uwe mtu wa Mungu kamili ni kuitwa kwa jina la Mungu. Utasema pastor, kuitwa kwa jina la Mungu ni kwa namna gani? Ni kufanya mapenzi ya Mungu na kumchagua Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wako, nawe kuwa Mkristo kweli kweli. Unaposema Mkristo, ina maana wewe ni wa Kristo. Kwa hiyo unatumia jina la Kristo, jina langu, jina la Mungu. Mungu anasema ana watu wake wale wanaoitwa kwa jina lake. Wanaoitwa kwa jina lake. Ngoja nikwambie hivi rafiki yangu mpendwa. Mahali fulani nikawaambia ya kwamba kuna nguvu kubwa katika jina. Kuna nguvu katika jina. Maana Mungu anasema walioitwa kwa jina langu. Kuna nguvu kubwa katika jina. Kuna power. Unajua jina kwanza linaonyesha mahusiano. Lakini mbali na kuonyesha mahusiano, pia jina linatambulisha mamlaka ya huyo mwenye jina. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Na ndiyo maana Yesu akiwa hapa duniani alimtambulisha Mungu kama Baba. Ni kwamba jina hili linaleta mahusiano ya kwamba huyu ni baba yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema walioitwa kwa jina langu, kubali kuitwa kwa jina la Mungu. Kubali kumchagua Mungu kuwa katika maisha yako. Mimi binafsi nimechagua kuitwa kwa jina lake. Nimechagua kufanya mapenzi yake. Nimechagua kukaa miguuni pake. Kwa nini usichague kukaa miguuni pa Mungu? Ahadi yake ni kwamba wote watakaoitwa kwa jina lake, hata kama ni wakati wa zama za maovu, anasema watu hawa walioitwa kwa jina langu. Anachokisema ni hiki, anasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba. Mungu anachohitaji zaidi kutoka kwako mwanadamu ni kujinyenyekesha kwake. Yaani kujinyenyekesha kwake maana yake ni nini? Ni kufanya mapenzi ya Mungu katika maisha yako. Anasema ikiwa watu hawa watajinyenyekesha, watajiona kwamba peke yao hawawezi, watakapojiona hawafai, anasema watakapojinyenyekesha na kuomba. Anasema watakapojinyenyekesha na kuomba, sikiliza. Na kunitafuta uso. Watakapofanya juhudi za kutafuta uso. Kutafuta uso maana yake ni kutafuta mashauri ya Mungu. Ni kutafuta kila kitu ambacho unakifanya, unaangalia kwamba Mungu anasemaje katika hiki. Je, jambo hili linampendeza Mungu? Anasema watu hao watakapotafuta mashauri kwa Mungu, watakapoutafuta uso wa Mungu, watakapotafuta mapenzi ya Mungu na kujinyenyekesha, watakapojinyenyekesha na kujitafuta uso, anasema na kuziacha njia zao mbaya. Unajua Mungu anatamani tuache njia zetu mbaya. Una njia gani mbaya ambayo kimsingi unahisi haiko sawa na Mungu? Hakuna udhuru wa kutenda dhambi katika zama hizi za uovu. Useme ya kwamba mbona mtindo wa maisha ni huu? Watu wanadhani ya kwamba katika kipindi hiki cha mwisho au kipindi hiki cha maovu ni ngumu sana kutotenda maovu. Watu wamehalalisha ya kwamba kwa kipindi hiki kweli ufanye biashara bila kufanya na kawizi kidogo humo ndani, haiwezekani. Katika kipindi hiki kweli uwe na mahusiano bila kuwa na uongo na kudanganya. Katika kipindi hiki kweli utaishije ikiwa hautakuwa na hautaishi kwa ujanja ujanja na utapeli? Sikiliza, sikiliza. Mungu anawaambia Waisraeli katika kipindi ambacho Israeli ilikuwa kwenye taifa, ilikuwa katika hali mbaya ya kiroho na matengenezo yanaanza taratibu, anasema hivi, watakapoziacha njia zao mbaya. Nikwambie rafiki yangu mpendwa, Mungu anatamani uache njia yako mbaya. Ni njia gani mbaya ambayo kimsingi unaona haiendani na mapenzi ya Mungu? Mungu anatamani uiache. Anakuita wewe ni mwana wake mpendwa. Nasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu, unaitwa kwa jina lake. Unasema pastor, ninaitwa kwa jina lake ni kwa nini? Kwa nini ninaitwa kwa jina lake? Kivipi? Nikwambie, Mungu ndiye aliyekuumba. Kwa hiyo wewe una chapa yake ya uumbaji, unatangaza uumbaji wake. Kila unapotembea unatangaza uumbaji wake. Unapovuta hewa na kurudisha ndani, unapopumua unatangaza ya kwamba pumzi inatoka kwa Mungu. Maana ni yeye aliiweka ile pumzi siku ile alipokuumba. Kwa hiyo maisha yako na mtindo wako una chapa ya Mungu, huwezi kukimbia uso wa Mungu. Wewe ni mtu wa Mungu. Haijalishi una maovu mangapi, ukiazimia ndani ya moyo wako kuyaacha, Bwana atakupatia msaada, atakusaidia. Ni jambo gani ambalo linakushinda katika maisha? Inawezekana wakati fulani unapotafakari unaona kabisa katika jambo hili siendani sawasawa na Mungu anavyohitaji.
Nikutie moyo katika wakati huu ya kwamba ukitafuta uso wa Mungu na kujinyenyekeza, Bwana atakusaidia kuziacha njia mbaya. Ni njia gani mbaya ambazo zinakufanya usiwe karibu na Mungu, rafiki yangu mpendwa? Bwana anatamani kukuokoa. Acha njia mbaya, sogea karibu na yeye. Ngoja nikwambie anachokisema, anachoendelea anasema, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninampenda Mungu kwa sababu unapojinyenyekeza kwake na kuomba ndani ya moyo kwa moyo wa dhati na kuutafuta uso wake, jambo la kwanza Mungu anatangaza msamaha kwa dhambi zako. Yes, anatangaza msamaha kwa dhambi zako, iwe ni dhambi yoyote ambayo ulishawahi kuifanya huko nyuma. Unapoenda kwa Mungu, unaposogea karibu, Bwana ametangaza ya kwamba atakusamehe. Katika zama hizi za uovu, bado msamaha wa Mungu bado upo. Neema yake imefunguliwa wakati wote, ikimuita kila mtu anayekimbilia na kuhitaji. Rafiki yangu, haina haja ya kukaa na dhambi ambazo zinakusumbua. Haina haja ya kuwa na makovu ya dhambi. Ahadi ya Mungu ni kwamba atasamehe kabisa. Na Mungu anaposamehe tofauti na anavyosamehe mwanadamu. Mwanadamu akikusamehe leo, kesho ukimkosea atasema, si unajua jana ulinifanyia hivi, na juzi ulitenda hivi hivi, na juzi kati. Hatakumbusha na kukumbusha. Lakini nikwambie, msamaha wa Mungu ni wa uhakika. Akikusamehe anasahau kabisa. Ni dhambi gani ambayo rafiki yangu unayenisikiliza na unayenitazama imekusumbua kwa muda mrefu? Na inawezekana wakati fulani unapokaa kumbukumbu zake zinarejea. Kama mwaka fulani ulimdhulumu mtu, na kama mwaka fulani uliua, mwaka fulani ulimtapeli mtu fulani, mwaka fulani ulifanya uongo, mwaka fulani ulisaliti, mwaka fulani ulizini. Ngoja nikwambie ya kwamba achana na hizo kumbukumbu. Hizo ni hila za mwovu shetani zinazokataa juu ya msamaha wa Mungu. Mungu anapokusamehe anasahau kabisa. Hakuna haja ya kuumia. Hakuna haja ya kusumbuka. Mkimbilie Mungu. Na msamaha halisi si pale unapolia sana juu ya dhambi fulani uliyoifanya. Msamaha halisi ni pale unapokimbia kumkimbilia Mungu na kumwomba msamaha, kisha kusonga mbele na kuiacha hiyo dhambi. Bwana ameahidi msamaha. Ndio maana mahali fulani Biblia inasema, ijapokuwa dhambi zenu zikiwa ni nyekundu kama bendera, zitakuwa nyeupe kama seruji. Zitakuwa nyeupe kama sufu. Zitakuwa nyeupe, nyeupe kabisa zisizo na mawaa. Rafiki yangu mpendwa, hakuna deni lolote la dhambi linaloweza kusamehewa na mwanadamu. Mungu anasema utakapojinyenyekeza atasamehe dhambi. Ni dhambi gani ambayo umeifanya rafiki yangu mpendwa? Ni dhambi gani ambayo umeifanya? Je, umeua? Je, umezini? Je, umetoa mimba? Je, umedhulumu mtu fulani? Je, sikiliza, hakuna mahali pengine pa kukimbilia. Kimbilia kwa Mungu, ameahidi msamaha, atakusamehe. Atakusamehe. Na akikusamehe anasahau kabisa. Jina la Bwana litukuzwe sana. Lakini sehemu ya mwisho anasema hivi, akisha kusamehe anasema na kuiponya nchi yao. Israeli wanapewa msamaha, wanapewa ahadi hii kwa sababu kupitia maovu yao, kupitia maovu ambayo waliyafanya, walisababisha hata laana katika nchi. Lakini Mungu anasema nitaiponya nchi yao. Anatoa ahadi. Mungu anatoa ahadi hata leo. Inawezekana katika kufanya kwako maovu imesababisha mambo fulani. Inawezekana imesababisha umekuwa na magonjwa fulani sugu. Inawezekana imesababisha umefilisika mahali fulani. Imesababisha kukosa heshima katika jamii na katika ndoa yako. Inawezekana umekosa uaminifu, watu hawakuamini tena. Inawezekana imesababisha mahusiano mabaya na familia yako.
Inawezekana imesababisha mahusiano mabaya na mwenzi wako. Inawezekana imesababisha mahusiano mabaya na marafiki zako. Inawezekana yapo makovu na madonda yaliyoachwa na uovu ulioufanya. Na unapotafakari huoni nuru. Nikuambie ya kwamba unapokimbilia kwa Mungu, Mungu anakusamehe na anasema anakuponya. Je, umesababisha maovu gani ambayo yamekuathiri wakati fulani? Ambayo wakati fulani imekusababishia magonjwa? Wakati fulani huoni nuru? Ni jambo gani rafiki yangu mpendwa? Nikwambie, ahadi ya Mungu ni kwamba atakuponya na atakuponya. Ataponya majeraha ya moyo ambayo inawezekana majeraha hayo ya moyo yamekuumiza sana. Hauhisi amani ndani ya moyo wako. Hauoni furaha ya maisha. Nikwambie rafiki yangu mpendwa, hakuna haja ya kukimbilia mbali. Hakuna haja ya kuona hakuna tumaini. Hakuna haja ya kuona umepotea kiasi hicho. Ngoja nikuambie, bado Mungu anakupenda. Bado anakutamani. Alikufa msalabani kwa ajili yako. Je, utaacha kafara yake msalabani ipotee bure? Inawezekana unatafakari, mbona nimekuwa mwovu kwa muda mrefu? Ni ngumu sana kubadilika. Inawezekana ninatamani wakati fulani kubadilika, ninatamani wakati fulani kufanya mapenzi ya Mungu, kuwa na mapatano na Mungu, lakini nashindwa. Inawezekana una mawazo kama hayo. Nikuambie hivi rafiki yangu mpendwa, haijalishi ni kwa muda gani umekaa kwenye hayo maovu, ukisogea karibu na Mungu anakupatia nguvu. Anakupatia nguvu ya kusamehe. Anakupatia nguvu ya kusonga mbele. Ni jambo gani rafiki mpendwa? Ni jambo gani? Sogea karibu na Mungu. Yeye mwenye uwezo mwingi, mwenye upendo wa pekee, upendo usio kifani. Israeli walitembea kwa muda wa maovu kwa muda mrefu sana, lakini tendo lao moja tu la kunyenyekeza kwa Mungu, Bwana aliwaahidi ahadi nyingi sana. Inawezekana ni kweli umefanya dhambi hiyo kwa muda mrefu tangu ukiwa shule ya msingi, inawezekana tangu ukiwa sekondari, inawezekana tangu ulipoanza kujitambua na imekuganda, unashindwa namna ya kufanya ya kuiacha. Nikuambie, sogea karibu na Mungu, jinyenyekeshe, Mungu atakusamehe. Usihesabu maovu yako ya kwamba mbona nimefanya miaka 5 sasa, miaka 10. Nikuambie, sogea karibu na Mungu, damu yake ilimwagika kwa ajili yako. Wito wangu wa wakati huu rafiki, jinyenyekeshe kwa Mungu. Atakusamehe na ataiponya nchi yako. Ataponya afya yako. Ataponya maisha yako ya kiroho yaliyo mabaya. Atakutia nguvu pia. Ikiwa hilo ni tamanio lako rafiki yangu mpendwa, natamani niombe ombi la pekee sana kwa ajili yako. Na ombi hili kwa kweli ninaamini ya kwamba Bwana atakusogeza karibu naye. Ikiwa wewe ndani ya moyo wako unasema, Mungu, ninatamani niache jambo fulani. Ninatamani niache nifanye mapenzi yako. Nimetambua ya kwamba ahadi yako utakuwa pamoja nami. Ikiwa ni tamanio lako, fungua moyo wako ninapokwenda kuomba, amini ya kwamba Bwana anasikia ombi hili na Bwana atatenda jambo kwa ajili yako. Ikiwa ni hivyo, basi rafiki yangu mpendwa, unaweza kunyenyekesha mahali ulipo. Ikiwa unaweza uko katika maeneo mazuri ya kupiga magoti, piga magoti mahali ulipo. Kama upo maeneo mazuri unayoweza kufumba macho, fumba macho mahali ulipo. Lakini kama mazingira uliopo hayakuruhusu kupiga magoti wala kufumba macho, nyenyekesha moyo wako. Weka mawazo yako kwa Mungu ninapokwenda kuomba. Basi tuombe. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, asante sana Yesu. Nashukuru kwa sababu ya rafiki yangu huyu mpendwa msikilizaji anayesikiliza Morning Star na huyu rafiki yangu mpendwa ambaye anatazama Hope Channel Tanzania. Bwana wa mbinguni, ujumbe huu umeuleta kwa ajili yake. Hautakuwa na maana ujumbe huu ikiwa hautaingia katika maisha yake. Roho wako Mtakatifu anayejua kutakasa akamtakase tangu sasa. Unafahamu ndani ya moyo wake lipo jambo anatamani kupata ushindi. Bwana wa mbinguni, ombi hili likatoshe kuleta ushindi katika maisha yake. Akaishi maisha mapatano na wewe hata saa utakaporudi Yesu. Asante kwa sababu neema yako inatosha. Ndivyo tuombavyo kwa jina la Yesu, amina.
Rafiki yangu mpendwa, Mungu akubariki. Ukitamani kuwasiliana nami kwa ushauri, kwa maombi na maelekezo mbalimbali, unaweza ukapiga simu namba 0763 54 45 62. Kumbuka ulikuwa nami Mchungaji Michael Mtokambali. Bwana akubariki sana.